Baba kwa kata ngazi auzishe bidomo na makuta.
Msinikale kunidharau hapa, mimi sitakala bundumba, nimeenda. Kama nyinyi mnapenda bundumba ndio msandike kukala machini ya miti kwa bwana yenu.
Wende wende
Ende kwa ndumba vile bwana nyinyi kwa bandumba.
wende
Chini ya miti juu ya kupendana mimi naenda sindekala bundumba.
Kwekala hapa ja kujuzisha tupate makuta sana ngazi.
Ya kukala chini ya miti. Kama nywele nipale na nywele vile wewe.
Haiko tu zozo ile. Haiko zozo ile.
Hakuna mtu kama dunia.
Sawa.
Tout le monde ensemble, J. Commençons par ici. Tout le monde ensemble? À haute voix. Les garçons. L'après-midi commence de quelle heure jusqu'à quelle heure? Après-midi commence de quelle heure? De 13h jusqu'à 15h, on se salue en anglais. Good afternoon. Qui signifie en français? Ok. On a que Made in China. Made in China. Comment est-ce qu'on appelle A en anglais? A s'appelle comment en anglais? Oui? A, tout le monde ensemble, A. Donc, A s'appelle A en anglais. C'est pourquoi ici, comment est-ce qu'on peut prononcer ici? Hein? Monsieur, au fond. Bon, on fait le mouche. Hein? Lisez ici. Yeah. Made China is I en anglais. Comment est-ce qu'on appelle I en anglais? Eh, non. Non. I. Bon, lisez ici. China. Tout le monde ensemble, China. Made in China.
Ah, maisha inanichezea chezea hivi. Haya benye besha niderange juu ya makuta ya mafuta saa yote. Na iko na hapa makuta hapa inishapungukiwa sipati hata kitu. Sasa huyu ngeka watoto wa masomo kule, anataka kuya hapa makuta masomo, makuta masomo. Masomo kuko nini?
Baba, asele sombe tushetia kumoto. Haina mafuta, haina chumvi kutiliwa matungulu. Maitenda mafuta. Batoto nako vile vile biko abapende au basomeshe. Na kukula pia tutakula.
Mama, maike we tangu kuzaliwa kwako ya kula sombe yenyewe na mafuta.
Mi kwetu nishi kukwa ile maisha kwetu twakula sana.
Bo, uwe maisha inakuwaka ni mulima, inakupanda inashuka. Kupitia ile habari huko niambia pale mama yangu mimi, makuta sina. Ni batoto.
Me batoto batagonjwa.
Ndi.
Sombe nye na mafuta kabisa ya kuliwaka.
Bo, bavumilie tu kwanza.
Bonsoir.
Bonsoir.
Karibu baba.
Ndio. Nakuta biti. Ah, bwana. Unaona damu hivi. Ah?
Rafiki yake angia mtembelee kuangalia tu.
Mimi nashangaa sana.
Na ndio tu mwisho vile. Tena kwa tele na wali maharage.
Mele mabangi ebesha baletea kule huko.
Makuta yote naisha.
Atakosa.
Hapa na hapa naisha chomoka.
Kwa yako hivi.
Hapa na hapa naisha chomoka.
Habari ya siku.
Salama kwanza baba, ya kwako tu.
Na shie pia vile vile ni
Mzuri sana.
Heureusement kwa gisi na mikuta mimi niko nongezi na nye bazazi yangu. Ongezi yangu ni kuhusu tu masomo niko kwayo. Mimi nishajilipia kwa masomo sana. Na gisi hivi bweni kwa hapa tushafa dissertation, tushafa contrôle, hapa twabakia tufanye examen d'etat. Ndio ni kwa kuya kwenu munisaidie kwa na makuta kidogo.
Mtoto wangu kuhusu habari huko alikuwa nayo kuhusu mambo ya makuta, sijui nikwambia eh. Nachunga tu nikuoneshe na jirani hapa amekuwa atafuta kumpikia briki. Upikie kwa briki pale wakosi utapata likota kidogo. Juu mimi hapa babako sina hata tena sanfra. Sina, napungukiwa, sina.
Na kusikia tu bwetu bambia. Iko na tia mloka yake kwenda masomo. Sheshe kala chini.
Na masomo ile na haina kazi. Haina kazi, madiplome ngapi iko chini kila siku nakwambia. Bwana kula tu hapa tuko tuwashindikana, sio kuta tusome yenyewe haina mafuta hapa.
Sasa tu nisaidie yake atakuwa kumashamba mtoto wangu, wewe ndio eritie wangu.
Kesho tu anje upika mabriki kule na wewe usaidie kushamba.
Po bazazi, mimi nasikia sana hii mwasema. Haiko mubaya mtoto kusaidia bazazi kwa kazi. Na kama iko anajikaza kubia masomo, masomo ni faida ya kesho. Kufatana na yeye peke na ni faida pia ujamaa na kubaki bengine baiko hata bajamaa. Mungejikaza kwanza hata kidogo basi, kama hata kukopa au hata kuacha vitu kwa madeni muache, mumlipie kwa masomo. Juu somo ya kule mbele ile masomo yake itakuwa na faida kidogo. Oneshia babote na shie vile vile. Tulikuwa tunafukuziwa ya kila siku tuko tunafukuziwa, bazazi biko wanalipa kidogo kidogo na tuko tunaingia tuko tunasoma. Na mpaka hivyo tunafikia leo tusha presenter na shie, tusha kwa mbya dissertation tusha bifanya, ma contrôle dossier ishafanyiwa. Ndio maana ni kwa lomba mwivi bwana pia na rafiki yangu pale, mujikaze sana. Kama kuacha madokima ya kata parcelle muache kwa kudeni. Hata vitu gani muache kwa kudeni, mupate ile makuta kidogo ya kumsaidia puke yeye alipe kwa masomo. Kama atapata diploma apate diploma na ataikasa chini aisha kwa diploma yake munyumba. Ndio kitu mwenye nilipenda nikie naye nimuonyeshe la bado. Joshua alalamika sana kupitia mabara ya masomo.
Baba, kwa sema na kwa tusikia bietu kuongea. Sombe tu ni kwa piko mafika mu. Haina hata mafuta, haina chumvi. Ile ya masomo tutaenda okopa. Nini yenye tutarudisha sele tutaenda okopa hayo kule. Sikusikiaka kwa tabia bazazi bikongea, usha kwa na miti. Niko mwanisha toka sheti hata tabia ni fai. Apende tu kwenda nisaidia kule shambani.
Mie kuhusu ile habari niko kwa moyo pale kwa mambo ya masomo shina uwezo na shida tu hata kitu yangu mwa pale hivi juu ya kuhusu mambo ya masomo. Juu nini ukuta kwa masomo hakuna faida. Faida gani? Kama yuko apenda endelee kwa masomo yake, kwa penda kuendelesha masomo yake. Vitabu mimi shina kitu. Kazi ya briki anje kupika na kesho nile kumuonesha micho mwa ngazi pale anje kwa kukata ile ngazi. Hata wewe ayua nitamfundisha. Anza apate ile makuta itamsaidia kwa masomo yako naenda.
Mimi nasikia gisi mnaongea kuhusu masomo yangu, mimi niko tu mwanaume na njoo nibambiaka tena. Nitatafuta mumaniere yangu yote niishe kwa isizie meni kwa somo.
Kristo. Wewe huyu.
Hiyo baba. Otokea.
Ndio kwa kiatembea tu ku kariere huko sababu nitapata hata kazi mwana mimi nikalimu hayo.
Shita nadu kafatu pakacha.
Pakacha ndo kazi wewe ndamu hayo.
Ndio bwana endaka moyo ba.
Mimi makazi yote ndio nimekanu pakacha tu kabisa. Haiko kazi ya mtu kufaa ile.
Ndio mimi nawezaka siwezake kuchimba oro kaise vishimo mzima mimi sitaweza.
Mimi nataka kuingiza sasa msirkwisa. Twenda huku. Huko vye mwe kwa mashimo kule vyenda kwa mashimo huko wasema tutaenda tumika kwa.
Mimi niko tu preko kutumika.
Kumbe basi tuongee bomwa wetu mfiki magharibi na twende kutumika. Juu kumi mwa masomo bazazi abapendeta kunilipia nyo nishakaacha. Wewe ae na wewe masomo.
Mimi nishaacha masomo tu nishaya tu raha ya oro.
Ndio ile kesho ifobo tuanze kazi tumfikie ule vie. Tushikali hivi apakacha tena acha. Inaomba tukate na shishimu. Mimi kwa penda na mimi nisaidie jamaa, juu besha choka nabo.
Sawa?
Sina kosa tule tunasha kuvuna mwachie. Mimi napenda kesho kabisa nianze kazi ya kesabia. Vyote vitalia kesho tu mimi kwa penda.
Bandeko tusimame kwa
Charlie, depo ingilia ku bibi yetu abiona eh.
Abi.
Sawa kabisa.
Ile mambo yako, ile mambo ya mama yako ya fujo iache.
Ya babangu hapa ya mama.
Akakushauria maana babako ndiye kwa asema bile. Akakushauria tena bile. Mie mwenye akili yangu nishakuwa naye hata kofi nitamupika mie.
Basi vya sasa unatofika pe bana niulize uko wapi na babu je napita yangu mwenyewe.
Poshe basemeshe hata.
Oshi wasemesha tata tu jambo shibapeshie.
Jambo kwa mama na papa njo bebe kuzala toko so wapesha jambo shutapata tatu laana.
Hii lana ni
Acha hii.
Mtache kule fujo twende kwa
hakuna chala.
Twende tena kwa tukwae.
kwetu kwa yenu.
Mama Charlie, hii mapinara yote yakwa ya kungolangola kuiongeza huku.
Sasa mimi kwanza sema vile sha banana sana.
One bwisha banana hapa haitamea zaidi.
Ndio vile.
Shua ya mtoto ishatusumbua juu ya makuta ya masomo. Hii yote ifu kusafishiaka.
Tangola magharibi hapa ni.
Katoto keaka kusikia ngoma kazi yeka ingekuwa fai.
Niko napenda yani leo nataka kaambia vikaango lake hivi amishake kule akataka kusikia katoto.
Hata nikisema niuzishi hii matembele yote. Eske tena kwa makuta ya kulipia mtoto? Shida tu. Mapilipili yote yakwa kauka.
Hata ikuenea
Make ngombe ya maskini kweli haizalake diki. Dume tu. Hivi mapilipili yakauka mumashika. Pilipili yote hii inanikaukie. Shida tu hii. Katoto kenyewe katachoka tu nisumbua juu ya masomo. Shiwe nife kazi gani tena? Angalia saa yote hii depo asubuhi inakuwa 17 mtoto ayarudia kunyumba, mtoto mwanamke.
sijua ndo alimpatia ile tupe, ishakuwa na uwezo.
Ingekuwa mwanaume ungesema hepa.
Si mwanaume tu leo wapasha kumunani kumuvuza. Mimi ndo ningemwambia mimi ndo ningesema sema.
Ile madesordre mko afundisha batoto nye bamuke hii siku nyi.
Bamuke siku wewe si ndo ulisema, mimi ndo nilisema kazi.
Maana kama nikapitia mkisema aweze shuhuria mtoto. Makazi yenyewe inachokesha hii.
Twende tu kwa
Twende kitchen. Wewe kuprepare hata chakula.
Ah, sinatoka hata na tembele ndo nipike.
Mungu wangu.
Wewe uliuza mafuta, sikia mafuta ndio kiasi.
Tunateswa kweli. Kisha jue mulango. Nishakwambia usikuwa chake wazi.
Kale katoto ndo kaliacha wazi kale kakutambala.
Hii mambuzi ikakia tia kuingia humu. Wewe ukasema tuuzishe hivi. Mambuzi iko akio kula. Utuzisha nini? Pita twende huko. Tutu kwa cheza na maisha ya leo. Hiyo vyote bwana masomo habilipe hata. Tegemea mashamba yako, chimba oro. Kule kwa mashamba utapata masaki ya mpunga unauzisha unakuwa patro.
Twende tuache mushikosele kusalimia papa au mama mushikose.
Twende tukafani tena hapa
Sawa,
Tuachane
twende.
twende kule njia.
kwa mambo ya kuja.
Ah.
Twende basi.
Bonsoir. Bonsoir.
Mikushi, bonsoir, bonsoir.
Mwatokea kwa wapi ni hapa?
We Charlie, kuya hapa.
Kiko kia mpaka na kiburi yote.
Depo asubuhi paka isa mukwa wapi kwa?
Kwa niuliza eh.
Maana wewe kwa kuuliza abina alikuingia mwasiku ya.
Mimi hata sisikia hata hivyo vitu vilikuwa niuliza kwa.
Katoto kanapanda kichwa haka.
Eko balao.
Muniachisha masomo na munituma kwa kazi gani?
Sio tulikutumaka
Muna na
Nani kutuma kukazi?
kukazi.
muniachisha nini masomo?
Kama makote nakosekana kunyuma ndio natuma hivi upande kichwa wewe.
Eh, bila baba kutana kosekana ndio maana mimi naenda tafuta sasa makosa.
Makuta kwa penye unaleta.
Balao sana mu maisha.
Yangu mie peke. Eh.
Hii ndio kupondekana maisha, mtu
Si balao.
Amuyapondekana
apondekana.
Na hapa ndio unaungana nabo ndio bana.
mutapondekana. Shiba rafiki yangu.
Ndio turafiki tu tuko hivi.
Barafiki. Hii mahari ya hivi ndio mtoto wa mtu kuikamwa.
Ata ya mtoto wa nyama.
Angalia katuka jibia baba yake vile huyu mtoto.
Au mimi nikapike basi haka hapa.
Nipike.
Katoto gani akawanduku ndio kupondekana ile twalala apondekana mkuzana.
Munipondekanishe tu. Moya sabe mwatite vituo taka. Tuko hivi na hivi ateze ingia mtoto wenu aweze ingia mbumbalaka.
Twende tuachane na hawa wazazi.
Nyasa nye muko ae.
Jua hapo wengewe vile ningesoma.
Muko mtakuwa sombe ya bisupu. Muko tu hivi hivi.
Venye nani?
Muko na kwa wazazi yetu mtabaki ae.
Wewe unastahili kutuambia sie wazazi yako
Iko mikosi. Kawe funga ile meno kabla hata komedi wewe.
Sitafunga, sitafunga.
Wapa shonga kwa mimi nikasema wewe.
Wewe sasa ndo nani? Wewe nani?
Ngoja bana kwa hivi.
Ile bilasi yako
Nini wewe?
sita kwa roho, sita kwa roho.
Papa usisimame pale. Usisimame pale tutakosana mubaya. Ile wewe ungewe vi ungenisomesha mimi ningenani.
Wewe unapaswa kumsimamia baba yako vile wewe.
Ndio nafasi simama mama yake leo nisomesha
Nakwambia bana kwa
Baba yake mshinda nyama
tena.
siku nizoea hivi.
na vile nyana alikuwa na vile juu ya wewe na baba yake mwashinda kujiongoza kwa mtoto wenu.
Mama, mimi ningeendea vile bila nye. Juu nye ndio munishinda.
Wewe funga kwanza kinywa, mimi wasema mama yako ndio kwa
Mama usiseme.
Atustahili kubumbalaka au mtoto wako astahili kubumbalaka. Iseshende ide iseshende kubumbalaka ishakufa. Aya ku.
nyie ndio mkafundisha mtoto wangu bumbalaka ni ile kiwa mwapasha kwenda na aka katoto kadogo
Balao kabisa mu maisha. Bana kwa hivi.
Mungewe
kukumbumbani.
Mubane kwa mtoto.
mungenisomesha mungewe nani? Roho yenu buchimbi mko na roho mbaya sema Mama Patrick mungewe vile mungenisomesha ndio maana mko na roho mbaya.
Hapa kabisa.
Shibala we Mungu wangu nitwalala apondekana.
Abo asa kwani.
Mimi niwaambia mtakuja kunisomesha mimi nitamwonyesha.
Mwache fuyo. Mama yetu tatu.
Ningeua leo kamoya huko. She! Tutoto kunizoea hivi. Tu akimbiza mzee wa baba weki akimbie mbio juu. Nione tena mnafika hapo. Ah, magumu sana hii.